الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين، فقال سبحانه: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يقول الحق تبارك وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. ويقول سبحانه: ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. ويقول سبحانه: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi subhana na kumtakia ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anwani ya khutba yetu ya leo inasema tuba lilghuraba, tuba lilghuraba, tuba lilghuraba. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipowaambia wanafunzi wake na masahaba zake, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Tambueni kwamba huu Uislamu ulianza ukiwa mgeni. Tauhidi kilikuwa ni kitu cha ajabu, mpaka Makuraishi wakawa wanasema aja'ala al-alihata ilahan wahida, hivi Muhammad anataka tuache kuwaomba miungu kadhaa tuliyokuwa tunawaomba, tumuombe Mungu mmoja? Hakika hili ni jambo la ajabu. Lakini vile vile walioshikamana na tauhid kanu ghuraba, walikuwa wanaonekana ni watu wa ajabu, walikuwa wanaonekana ni wageni. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akazungumza maneno ya kuwashajiisha wale ambao walianza katika Uislamu wakiwa ni wageni, lakini vile vile maneno ya kuwashajiisha wale ambao wataishi zama ambazo Uislamu utaonekana ni kitu kigeni, kwani zama hizo pia alizitabiri Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, wasayaudu ghariban kama bada, na Uislamu utarudi kuwa mgeni kama vile ulivyoanza ukiwa mgeni. Naishu fi zamanin asbaha alislamu fihi ghariban walmuslimuna fihi ghuraba, tunaishi katika zama ambazo kweli Uislamu umekuwa ni kitu cha ajabu na Waislamu wamekuwa ni wageni kwa maadili yao, kwa tabia zao, kwa miamala yao. Watu wanawaona ni ummatun mutakhallifa, ni umma ambao uko nyuma, ni umma ambao umepitwa na muda, ni umma ambao maadili yake si maadili ya kisasa. Katika hali kama hii, Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema tuba lilghuraba, furaha, hongera, pepo wanastahiki kuingia wale ambao wataonekana ni wageni kwa kushikamana na dini ya Allah azza wa jalla. Masahaba akamuuliza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ya Rasul Allah, man humul ghuraba? Ewe Mtume wa Allah, hawa ghuraba ni watu gani? Bwana Mtume akatoa majibu mbalimbali, lakini tuangalie majibu mawili katika riwaya mbili tofauti tofauti, na haya majibu ni sehemu katika sifa za hao ambao wanaitwa al-ghuraba. Faqala alayhi salatu wassalam, humu alladhina yasluhuna idha fasada an-nas. Al-ghuraba ni wale ambao watatengemaa wakati ambao watu wameharibika. Hili ni jibu la kwanza, limebeba sifa yao ya kwanza. Alladhina yasluhuna idha fasada an-nas ni wale ambao watu wakipinda wao wananyooka, watu wakitoka katika dini wao wanashikamana na dini, watu wakiingia katika bid'a wao wanaendelea kuzing'ang'ania sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini jibu la pili linaloeleza sifa ya pili, humu alladhina yuslihuna ma afsada an-nas. Alghuraba ni wale ambao wanayatengeneza, wanayarekebisha yale ambayo yameharibiwa na wengine katika mambo ya dini. Hivyo majibu haya mawili yanatupa sifa nzuri za hawa ambao wanaitwa alghuraba. Sifa ya kwanza, wao wenyewe ni wema, lakini sifa ya pili, hawaishii katika kuzitengeneza nafsi zao, bali wema waliojaaliwa na Allah azza wa jalla wanaufikisha kwa wengine. Ayuha almuslimuna ibadallah, nimeitanguliza hadithi hii ambayo imebeba anwani ya khutba yetu, tuba lilghuraba, kwa sababu tunaishi katika zama ambazo la yakhtalifu fihi ithnani annana ummatun tuharabu min kulli janib, kwamba Waislamu ni umma ambao unapigwa vita kutoka kila kona. Na haya ni pia ni bishara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, yushiku an tadaa alaykumul umam kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha qalu ya rasul Allah aw min qillatin nahnu yawma idhin qala bal antum yawma idhin kathir. Zimekaribia zama, kila taifa, kila jamii wataitana kwa ajili ya kuwapiga vita nyinyi Waislamu, kama vile ambavyo walaji wanaitana kuizunguka sinia kwa ajili ya kula. Masahaba wakastaajab, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliyasema haya maneno akiwa katika izza na nguvu. Wakasema, ya Rasulullah, aw min qillatin nahnu yawma idhin, ina maana wakati huo Waislamu tutakuwa wachache? Qala la bal antum yawma idhin kathir walakinakum ghuthaun ka ghuthai sail. Wakati haya yanatokea nyinyi mtakuwa ni wengi mno, lakini mtakuwa ni povu kama vile povu la maji, hamna nguvu, dhaifu. Kwa hiyo umma wa Kiislamu ni ummatun tuharabu min kulli dawlatin wa min kulli sha'b, ni umma ambao unapigwa vita na kila nchi na kila taifa. Lakini baya zaidi ni huyu Muislamu kuishi akiwa hajui kwamba yeye anapigwa vita. Kibaya si vita, vita vina historia na Waislamu. Tangu zama na zama Waislamu walikuwa wanapigwa vita, lakini cha ajabu zaidi ni huyu Muislamu kuishi akiwa hatambui kwamba yeye ni mtu ambaye anapigwa vita. Bali hatari zaidi, vita ambayo anapigwa Muislamu hivi sasa ni vita tofauti iliyokuwa inapiganwa na kupigwa Waislamu zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakati ule kulikuwa na vita vya silaha, watu wanakabiliana uso kwa uso, Huyu anapanga, huyu anapanga, huyu ana rungu na huyu ana rungu. Lakini leo tunaishi katika zama ambazo tunapigwa vita ambavyo wataalamu wanaviita al-ghazwu al-barida, vita baridi. Nini maana ya vita baridi? Ni majmua min aljuhud, ni mkusanyiko wa jitihada ambazo zinafanywa na wale ambao si Waislamu, wakiwalenga Waislamu, na malengo ya hizo jitihada mbalimbali ni kumvua Muislamu vazi lake la Uislamu, abaki ni Muislamu ambaye hajatoka katika Uislamu, lakini pia hayumo ndani ya Uislamu. Louis Tasi, huyu alikuwa mfalme wa Ufaransa kuanzia mwaka 1226 mpaka 1270 kama sijakosea. Mwaka 1246 au 49 aliongoza jeshi la vita vya msalaba kwa ajili ya kwenda kuuvamia mji wa Misri. Ikatokea kwa bahati akatekwa, akakaa katika magereza ya Waislamu katika nchi ya Misri. Na huyu bwana inaonekana ana uzoefu wa kuongoza vita vya msalaba, vita ambavyo malengo yake si mengine ni kuwavalisha msalaba Waislamu, si kuwatoa katika Uislamu wao, wabaki katika Uislamu lakini wawe ni Waislamu ambao hawajitambui. Wakati yuko ndani ya magereza anaendelea kufikiria na kuchekecha. Baada ya kuachiwa huru kwa fidia kubwa, akawakusanya wenzake akawaambia, idha aradtum an tahzimu almuslimina fala tuqatiluhum bisilahi wahdahu faqad huzimtum amamahum fi ma'rakati silah walakin hazimuhum au haribuhum au qatiluhum fi aqidatihim fahiya makmanu alquwwati fihim. Maneno ya hatari haya. Mkitaka kuwashinda Waislamu msitosheke na kuwapiga vita kwa silaha. Faqad huzimtum amamahum fi ma'rakati silah, mmeshindwa mara nyingi na Waislamu katika vita vya silaha. Walakin haribuhum fi aqidatihim, lakini pambaneni na Waislamu katika dini yao na akida yao. Fahiya makmanul quwwati fihim, kwani akida yao na imani yao ndiyo sababu ya nguvu zao. Kwa hiyo kuanzia wakati huo wakatengeneza maazimio maalum ya kumpiga vita Muislam, vita ambayo inaitwa al-ghazwu al-fikriyu au al-ghazwu al-aqliyu au al-ghazwu al-barida, vita vya akili, vita vya fikra, vita baridi. Wakatengeneza mikakati ya kumshambulia Muislam, na ninaweza kusema wallahi wamefanikiwa katika vita hivi asilimia kubwa, kama sio 100%. Sababu inawezekana hata Waislamu wenyewe hatuna habari kama tunapigwa vita ya sampuli hii au vita ya aina hii. Kuna vitu tunavifanya vinaonyesha kwamba tayari hawa mabwana wamefanikiwa katika mipango walioipanga na mikakati walioiweka. Malengo yao makuu yalikuwa ni matatu. Lengo la kwanza, iqtila'u al-aqidati al-islamiyya min qulubi al-muslimin, kuivua na kuitoa aqida ya Kiislamu katika nyoyo za Waislamu. Wapo wapo tu. Lakini malengo yao ya pili, man'u al-islami min al-intishari kharija biladi al-muslimin, kuzuia Uislamu usienee katika zile nchi ambazo hazijawa nchi za Kiislamu. Lengo lao la tatu ni kuwafitinisha Waislamu wao kwa wao, fitna za ndani kwa ndani na vita vya ndani kwa ndani na migogoro ya ndani kwa ndani. Wakatuletea aina fulani ya maisha ambayo tunayaishi wa nahnu la nash'ur. Kumbe maisha hayo tunayoyaishi tayari tumeshakuwa mateka wao, tayari wametumiliki, wa nahnu la nadri. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wallahi wa billahi wa tallah. Angalia maisha ya Waislamu wa zama hizi, likague kila lao ambalo wanalifanya. Kuna sehemu katika kufanana na ahlul kitab. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Haya yalitangazwa zamani ndani ya Qur'an, walakinna ummatun fi ghafla. Mata naqumu min subatina?
Mata nastayqidhu min naumina, sisi ni umma ambao tuko kwenye tumeghafilika, sijui tutaamka lini, sijui tutazinduka lini. Qala alayhi salatu wassalam, latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira' hatta innahum law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh. Qalu waman ya rasul Allah? Qala alyahud wan nasara. Bwana Mtume anasema mtafuata hatua za wale waliotangulia, mtafuata hatua za wale waliowatangulia, shibri kwa shibri na dhiraa kwa dhiraa, hata kama wataingia katika shimo la kenge, na nyinyi vile vile mtaingia. Bimaana hata kama watafanya jambo baya kiasi gani, na nyinyi mtalifanya. Bwana Mtume akasema hawa ni Mayahudi na Manasara. Njoo Waislamu katika ndoa zetu, hususan wale ambao Allah amewajalia bastatan fil mali, amewakunjulia kidogo katika mali, wana uwezo. Wallahi ndoa zao zinafanana na Mayahudi, zitakatwa sare kwa kina mama na kina baba, kumbi zitakodishwa na disco zitachezwa, na inawezekana mara nyingine vinywaji vya haramu vikanywiwa. Kwa nini? Lianna Allah razaqahumul mal, kwa sababu Allah amewaruzuku mali, na hii ndiyo fitna ya mali. Maana yake hawa watu kama wasingekuwa na mali, wallahi wengeozeshana ndoa alizozifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kumbe nini kimewafanya washikamane na sunna? Ni ile njaa na kukosa. Ndio maana unakuja kudhihiri ukweli wao pale ambapo Allah amewajalia sehemu katika mali. Imekuwa kawaida inapoletwa posa kama haina bakshishi haipokelewi. Ulete tu maneno makavu, ulete tu barua yenye wino na maandishi bila ya fulusi, watu hawakuelewi. Na inawezekana ukapokelewa kistaarabu, lakini baadaye watu wanakujadili kwamba huyu anatuchukuliaje? Yani analeta tu posa kizembe namna hii, posa haina hata kitu kidogo. Hiki kitu kidogo kafundisha mtume gani? Kwa hadithi gani? Kwa aya gani? Hizi si mila zetu, huu si utaratibu wetu, na hii si dini yetu. Lakini Waislamu tumefundishwa tukafundishika, tumeongozwa na wale ambao si Waislamu, na kweli tukafuata wao muongozo. Sisi tu ambao tumekuja katika salati aljumua leo, inawezekana kwa sababu tumestiri vichwa vyetu, lakini kama tutasema mwenye kilemba avue kilemba, mwenye kanzu au mwenye kofia avue kofia yake, wallahi mtaona viduku vya kushangaza hapa. Nani kamfundisha Muislamu anyoe kiduku? Muislamu amejifunza wapi kunyoa kiduku? Ile hali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, au tunaelezewa na mmoja katika wanafunzi wake, naha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam anil qaza, Bwana Mtume amekataza kiduku. Wa huwa an yahliqa ar-rajulu ba'd ash-sha'r wa yatruka al-ba'd. Kiduku maana yake mtu kunyoa baadhi ya nywele za kichwa chake na kuacha nywele nyingine, lakini umekuwa unyoaji wa kawaida sana, na wengine husema shekhe, kichwa changu hiki bila ya kiduku hakikai sawa. Yani jinsi nilivyozoea, kama sijanyoa kiduku sitokezei. Ndiyo hoja yake kwamba lazima ninyoe kiduku ndo nitakaa sawa, lakini Bwana Mtume amekataza kiduku. Kuna dalili nyingi sana zinazotukataza Waislamu kujifananisha na wale ambao si Waislamu. Lakini tuchukue aya moja ndani ya Qur'an na hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. يقول الله تبارك وتعالى لنبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Ewe Muhammad, tumekupa sheria iliyokamilika, ifuate. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, katika hii dini tumekupa sheria, fattabi'ha, fuata hiyo sheria, wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate matamanio. Allah hajaita dini, wala usifuate matamanio Ya wale ambao hawatambui. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, yadkhulu fi qawlihi ta'ala wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun kullu man khalafa shari'atihi sallallahu alayhi wasallam. Anaingia kwenye kipengele hiki cha la ya'lamun kila ambaye atakwenda kinyume na sheria ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini hadithi mashuhur tunayoitambua, anasema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote ambaye atajifananisha na watu wa aina yoyote, basi naye ni sehemu katika hao watu aliojifananisha nao. Ibn Taymiyyah al-Harrani Abu al-Abbas alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, wa hadha al-hadith, na hadithi hii, aqallu ihtimalihi annahu yaqtadi tahrim at-tashabbuh bihim. Tafsiri ndogo ya chini ambayo tunaweza kuifasiri ni kwamba kujishabihisha na wasiokuwa Waislamu ni haram, wa in kana dhahiruhu yaqtadi kufra almutashabbih bihim, kama qala Allah tabaraka wa taala, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ijapokuwa dhahiri ya hadithi hii inaelekeza kuwa anayejishabihisha na makafiri naye ni kafiri, kama alivyosema Allah azza wa jalla, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Jambo la ajabu, alyahudu, Mayahudi wanatambua kwamba jinsi gani Bwana Mtume alikuwa na hirs kwenda kinyume nao, lakini sisi Waislamu wa zama hizi hatulitambui hilo. Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu anasimulia baada ya Waislamu kuhamia katika mji wa Madina, na yeye ni mwenyeji wa Madina. Baada ya Waislamu kuhamia pale, wakaona jinsi tabia za ahlul kitabi zilivyo. Anas ibn Malik anasimulia moja katika tabia zao, anasema kanat alyahudu idha hadat almar'atu lam yuakiluha wa lam yujami'uhunna fil buyut. Mayahudi walikuwa mwanamke anapoingia katika period yake hawali naye wala hawakai naye nyumba moja. Fasala ashabu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an dhalik, masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam juu ya hili kwamba hivi anavyofanya ni sawa, ili kama ni sawa na sisi tufanye na sisi tuelekeze. Ikateremka kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayasalunaka 'anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yathhurna. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, isna'u kulla shay'in illa an-nikah. Wanawake wanapokuwa kwenye periodi fanyeni nao kila kitu isipokuwa tendo la ndoa. Habari hizi zikafika kwa ikhwatul qurud alyahud, habari zikafika kwa Mayahudi, wakasema huyu mtu anataka nini? Yani Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, hakuna jambo ambalo tunalifanya isipokuwa anafanya makusudi kupingana na sisi. Lakini sisi wa zama hizi tunafanya makusudi kufanana na yale ambayo wanayafanya ahlul kitabi min alyahudi wan nasara. Nas'alu Allah as-salama. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي الضعيفة بتقوى الله عز وجل وطاعته، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قوله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، إلى آخر الآيات. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، vita ambavyo tunapigwa sisi Waislamu ili tuweze kufanikiwa, kwanza tunatakiwa tutambue Kwamba kuna adui anatupiga vita, na njia anazozitumia zaidi ya njia ya silaha ni kutupiga vita kifikra, ili katika uchumi tufanane naye, katika siasa tufanane naye, katika miamala tufanane naye. Na yeye akifanikiwa katika hili, basi amefanikiwa katika malengo yake. Angalia siasa za Waislamu ni kama vile hawana siasa. Na leo imefikia wakati inaonekana siasa na dini ni vitu viwili tofauti. Haya pia ni malengo yao, bal penye dini lazima pawe na siasa. Lakini siasa iliyopo kwenye dini ni asiyasatu shar'iyya, ni siasa ya kisheria, sio siasa ya demokrasia, siasa ambayo haitambui kitabu wala haitambui sunna, siasa ambayo inatambua jumhur, asabu am akhtau, kauli ni ya wengi, wamepatia au wamekosea. Hii si siasa ya Kiislamu. Lakini kwenye Uislamu siasa ipo, na manabii wote walikuwa wana siasa, kwa maana siasa ya kisheria ambayo ni uongozi, kuwaongoza watu kwa mujibu wa kitabu na maelekezo ya mtume atakayekuwepo zama hizo. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama mtakumbuka vizuri, alipoanza da'wa yake katika mji wa Makka, mji wa Makka kulikuwa na siasa jamani. Kulikuwa na viongozi wanaongoza mji ule, kulikuwa na utaratibu, kulikuwa na bunge lao Darun Nadwa. Bwana Mtume hakujichomeka pale, sababu siasa ile ingemporomosha, isingemfikisha katika malengo. Akaanza siasa yake akiwa yuko peke yake. Ndani ya miaka takriban 13 Allah Azza wa Jalla akamwandikia Isa, akampa ad-dawlatul Islamia. Huu ni mfano na utaja kuonyesha kwamba Waislamu kwenye siasa tuna siasa zetu. Lakini ma'al asafi shadid, hata zile nchi ambazo ni za Kiislamu 100%, umefika wakati nao hawataki as-siyasatu shar'iyya, wanapambania as-siyasa ad-demokratia, wakiamini kwamba kwenye siasa hiyo ndio kuna uhuru wa kila mmoja aseme atakalo, afanye atakavyo. Tuko wapi? Haya ni malengo walituwekea, na kweli tumeingia kwenye kikapu walichotupangia tuingie. Sisi ni umma ambao tuna uchumi wetu, al-iqtisadu al-islami, tuna uchumi wa Kiislamu. Lakini angalia Waislamu wa leo, hata ukija katika ngazi ya chini ya wajasiriamali, wanaamini bila ya uongo hakuna kufanikiwa katika biashara. Mwenye mizani ataichakachua, anaitumia vipimo vya kiasili atavibanabana, ili mradi tu aibeibe, apunguze mizani, na anaamini kwamba akifanya hivi atapata faida kubwa. Hii ni kanuni ya sheitani, sio kanuni ya Rahman. Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anatuambia, albayi'anu bilkhiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bay'ihima. Mfanya biashara anapokuwa mkweli, Allah anambariki katika biashara yake, lakini anapokuwa muongo, Allah anamuondolea baraka katika biashara. Hii ni sehemu katika kanuni na misingi ya biashara ya Kiislamu ambayo anatakiwa afanye Muislamu. Leo inawezekana Muislamu kwa khiari yake ana uwezo wa kuwakopesha wengine, lakini anaona hakuna faida kuwakopesha bila ya riba. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Kuna vitu vingi tunafanya, utaratibu tunaofuata sio utaratibu wetu. Hebu Waislamu turudini kwenye utaratibu wetu. Tunarudije? Tuzingatie yafuatayo. La kwanza, tujifunze dini yetu, kwani kila ambacho tunakifanya kina maelekezo jamani katika dini. Ma farratna fil kitabi min shay. Allah Azza wa Jalla hakuna kitu alichoacha ndani ya Qur'an. Sheria haijaacha kitu chochote. Unachotaka kufanya basi umepewa maelekezo, fanya hivi hivi, usifanye. Allah anataka upite hapa, hapa usipite. Lakini haya tutayajua kama tutajifunza dini yetu. Na katika watu ambao hawataki kujua dini inasemaje ni wafanya biashara ambao ni waroho kwenye faida. Hata ukimpa nasaha anaziba sikio lake, ili mradi maneno yasimuingie, ili eti akajitetee mbele ya Allah kwamba nilikuwa sijui. Tunawaambia.
Ili biashara yako iwe biashara ya Kiislamu, ni lazima ujifunze jinsi ya kufanya biashara, na hiyo ilmu ni lazima. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu aliwahi kuambia watu, la yabi fi suqina man lam yatafaqah fi dinina, asifanye biashara katika soko letu ambaye hajajifunza dini yetu. Kwa hiyo cha kwanza tujifunze dini ili maisha yetu yawe ni maisha ya Kiislamu, yasiwe ni maisha ambayo hatujui bado tuko ndani ya Uislamu ama tumetoka hatuko ndani ya Uislamu. Lakini jambo la pili katika vitu ambavyo maadui wanavitumia vizuri sana na wamefanikiwa ni wasailul i'lam, vyombo vya habari, ikiwemo vile vile mitandao hii ya kijamii, ma WhatsApp, sijui Telegram, sijui vitu gani, wahalum majarra. Wamefanikiwa vizuri sana, na wengi wetu maisha yetu tunajifunza kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Leo wanaoitwa mastaa kwenye matelevision ndio ambao vizazi vyetu wanawaiga. Utaona mtu mwanamme lakini kasuka, kavaa vipuli, ana herini. Wewe umepata wapi? Nimemuona mtu mmoja anaitwa star. Kama wao wanatumia vyombo vya habari kuupotesha umma, nuzahimuhum fiha, tubanane nao humo humo kwenye vyombo vya habari, na sisi tuwaonyeshe mastaa ambao kweli ndio mastaa. Wamjue Abubakar ni nani, alikuwa anaishi vipi, alikuwa anavaa vipi. Wawajue wema waliotangulia ni watu gani, walikuwa wanaishije, wanakulaje, wanavaaje, wananyoaje, ili umma uishi vile ambavyo unatakiwa kuishi. Lakini leo cha ajabu, Muislamu Allah kamjalia neema ya simu. Hivi unajua simu yako inaweza ikawa ni kifaa muhimu katika kufanyia dawa? Naam. Nikupe mfano mmoja tu. Huku kwenye ma WhatsApp kuna vitu wanaita status alhala. Ukiweka status nafikiri inakaa masaa 24. Jaalia tu status yako umeweka aya fupi ya sekunde 10, 15. Maana yake atakaye cheki status yako atasikiliza hiyo aya. Kuna ujumbe umeandika kwenye status, atakayeangalia status yako atasoma huo ujumbe, kama ni dawa itamfikia, akubali akatae, shauri zake. Lakini tuangalie Waislamu wa leo, hususan kina dada, kama ujumbe unawafikia mkome na hii tabia. Wengine wanafanya status ndio sehemu ya kutangaza uzuri wake. Leo kavaa dira fulani, anajipiga picha, anaweka status. Ehe, tukisha kuangalia wewe, amma ba'du, kinachofuata nini? Lakini hata wanaume wengine mastatus yao wameweka tu sijui timu za mpira, goli fulani linafungwa, sijui kitu fulani kinafanywa, vitu vya ajabu. Unapoteza bando yako, lakini pia unaupoteza umma. Maana yake si unaushajiisha kama ni Manchester tuipende, kama ni Liverpool tuipende, kama ni mchezaji fulani maana yake ndio star wako. Unaonaje katika status yako ukaweka kipande katika mawaidha? Unaonaje katika status yako ukaweka kipande katika hadithi? Unaonaje katika status yako ukaweka kitu ambacho itakuwa unawalingania watu katika njia ya Allah Azza wa Jalla? Wallahi ni nur, ni kheri, umeitumia simu yako katika namna nzuri. Kwa hiyo huku huku kwenye mitandao ya kijamii ambapo wao wanatumia kutuharibu, na sisi tutumie katika kuutengeneza umma. Kama ni maridio, Waislamu tuwe na maridio yetu, ili watu wapate vitu mbadala, isibaki tu haifai haifai, wewe umetupa nini? Kama ni ma TV tuwe na ma TV yetu, sababu TV imekuwa ni janga ambalo hakuna aliyesalimika isipokuwa wachache. Ni nyumba chache ambazo utaingia hakuna TV. Sasa tunatakiwa tufungue channel zetu, angalau mtu apate nafasi ya kusikiliza kheri, na kama anaangalia, anaangalia kheri. Kwa hiyo mitandao wanaitumia vibaya, sisi ili tufanikiwe tuitumie vizuri. Jambo la tatu ambalo namalizia na muda hauturuhusu, katika sehemu nyeti ambazo wanazitumia kutupiga vita ni baramiju taalim. Katika mambo ya taaluma, syllabus wanatengeneza vile wanavyozitaka wao, syllabus ambayo inamtoa Muislamu katika kuitambua dini, inamtoa Muislamu katika kuipenda dini, inamtengeneza Muislamu ambaye anaamini maisha mazuri ni kuwa na nyumba nzuri, gari nzuri, kuvaa mavazi mazuri, lakini haimwambii huyu Muislamu hii hela ataipata wapi.
Ndio maana wakiajiriwa wanakuwa wezi. Kwa nini? Ili afikie kule alikosoma, kwamba mimi natakiwa niwe na nyumba nzuri, gari nzuri, mavazi mazuri. Mikopo ya riba kwake inakuwa ni halali. Kwa nini? Kwa sababu anajua anatengeneza pesa. Hiyo nyumba nzuri atajenga, nguo nzuri atavaa, na gari nzuri pia atatembelea. Sasa Waislamu tunachotakiwa kufanya ni nini? Nyinyi ni mashahidi. Leo kutana na Muislamu ambaye hajapita kwenye alif ba, kuanzia nasari mpaka chuo kikuu, amesoma huko huko, yes no, yes no. Wallahi utamkuta ni Muislamu ambaye kama kabakia ni jina tu. Hawa ndio wale ambao wake zao ni Wakristo. Sio kwa ruhusa kwamba hawa ni ahlul kitabi, hawa wanaona sawa tu, sote tunaabudu Mungu mmoja, sote kitu kimoja. Hawa watu tumesoma pamoja, tumekuwa pamoja, tulikuwa marafiki, huyu alikuwa anamtembelea kwao na yeye anakuja kwetu, kwa hiyo mwisho tukaoana. Kuna ubaya gani? Huu si ndio Uyahudi? Haina maana watu waache kusoma secular studies au secular education. Tusome hiyo inayoitwa secular kama jina litakuwa sahihi. Lakini nini kinatakiwa? Tunatakiwa Waislamu tujiongeze, tuislamize hii elimu ambayo wanaitoa. Bimaana mtoto wako anachukua elimu hii ya mazingira, lakini fi nafsi alwaqt unampa material ambayo yanafanya ile elimu aliyoichukua aweze kuisilimisha, hata wakati anaitumia katika njia ambayo ni njia sahihi. Cha ajabu, kuna watu wamejitahidi wakafungua shule ambazo zinakusanya masomo ya huku na huku, wamekuwa ndio wabaya wetu. Nini? Hawafanyi vizuri bana, hawafaulishi watoto, hakuna hata moja. Unapeleka wapi wewe? Kikubwa mtoto wako amjue muumba wake, mpeleke huko kwenye viwango maalumu. Kesho na kesho kutwa ukizeeka anakupeleka nyumba ya wazee. Utakuja kushangaa, mwanangu nilikusomesha kwa hela kubwa. Ulimsomesha, lakini ulimsomesha nini? Haya si uliyataka mwenyewe. Sasa baadhi yetu wamefanya jitihada, jamani, tunafungua kishule hiki integration school, hapa kuna dini, hapa kuna science, hapa sijui kuna tauhidi, hapa kuna geography. Hamfanyi vizuri nyinyi wababaishaji tu. Kwa hiyo mtu anachotafuta ni kufaulu kwa mwanawe, yuko tayari wallahi akamkabidhi mtoto wake kwa gharama kubwa kwa mwalimu ambaye yeye mwenyewe hajui kujistiri, wachilia mbali hajui kujitahirisha. Unafikiri mwanao atasoma nini? Kwani kwenye hii dunia tunataka nini? Mwisho wa hii dunia ni wapi? Haina maana Waislamu tuishi tukiwa ni umma wapumbavu. Tusome, lakini tusome na akili za Kiislamu. Tusome tukitambua nini malengo ya sisi kusoma. Malengo si kuwa tu na ujuzi, kuwa na ujuzi ambao utakuwa ni ujuzi sahihi, kuwa na mafundisho ambayo yatakuwa ni mafundisho sahihi. Hebu Waislamu tuzindukeni. Isiwe akili yako inaangalia shule gani inafanya vizuri, shule gani imefaulisha sana. Sababu kikubwa wazazi wanachoangalia, anataka mpeleke mwanawe sekondari, shule gani inafanya vizuri, inazalisha A nyingi, ndiko anakopeleka huko, haijalishi ni mahayawani kiasi gani. Unatengeneza, unaharibu. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.